Kalabu anacheza yeye bado, lakini ndo vile wazawa wetu tunaona kuona kujenga timu ya taifa.
Mm.
Lakini sasa kama kule wapo, unajua kule kuna tabia moja, kule kuna tabia moja ya kugawana midako, hiyo ndo shida. Sasa unaweza ukashangaa labda akachukua mdako wa Gamondi.
Eh?
Kama una swali uliza. Kule kuna tabia mbaya ya kugawana midako.
Ehe.
Sasa unaweza ukashangaa midako.
Dako ndo nini tena? Dako ndo nini? Kushangaza na Kizalamu kingi.
Midako sio Kizalamu, midako si wanawake wanagawizana. Sasa huwezi kujua labda Kibwana Shomari kamchukulia kocha, kocha anachukulia yake, siamini kama anaweza kukosa fullback ya kulia kucheza hata mechi ya jana naye.
Ah, eh, eh. Anaanza Dennis Nkane.
Unamweka Mkane ambayo winga wako.
Mm. Kwa mdako.
Ina maana huwezi kujua. Nimewaona na mashabiki wanaongea, nimewaona wanaongea Kibwana na nini, sasa huwezi kujua wanachukuliana.
Mm.
Ndio maana unamuoa msemaji wao na yeye kuwachukulia chukulia wenzake, wanagawana. Unaona Aziz Ki
Alikamwe huyo.
Eh, eh.
kapewa Mobeto, lakini Mobeto sasa hivi sijui yuko na nani, sijui mchezaji mwingine, wanapeana peana tu.
Mm. Kwa sababu kubwa ni kutokupewa namba ni
Ndio inawezekana, nasema sijaona, lakini hiyo tabia ipo pale. Kwa hiyo ina maana kwenye hiyo tabia huenda pia ikawa ipo, ndo inamtafuna yule Kibwana Shomari mdogo wetu, lakini anapambana na malengo mazuri ya maisha yake.
Bwana
Lakini hapati namba.
hapana namba.
Mimi naona tu hii akatafute changamoto nyingine.
Bwana, kuna clip niliona Mzaramo ya Shomari Kibwana akipigana mashati na Stephen Aziz Ki, wakaamuliwa pale. Ile ndio ubaya ubwela ama ni shida nini? Maana inaonekana Yanga mambo mengi yamekuwa tafrani.
Asi nimekuambia wanachukuliana, huenda ukashangaa labda akamtongoza mdako wake, kamuona, sasa wanagombana.
Aya.
Si nimekuambia ndio tabia zao. Haujawaona wewe watu wanatambulishwana ndani ya mwananchi, wanavuana na nguo kabisa mbele ya viongozi wetu wa nchi. Hamjawaona nyinyi?
mm.
Tumeona.
Ndio tabia yao. Haujaona pale kaletwa pale mtambulishe, kaletwa Mobeto, Aziz Ki, kavuliwa, kabakia na kile cha kuziba maboga.
Tumeona.
Basi vaa jezi akiwa na kile cha kuziba maboga.
Anaitwa jasusi yule. Jasusi.
Sasa unaona? Na hapo hapo bwana mwaka huu muoane. Kwa hiyo wanaitangaza hata ile uzinifu wanautangaza. Kwa hiyo ina maana wewe ukiwaona wanagombana kama hujajua fikiria sana, kawaida wanachukuliana midaa. Kwa hiyo inaweza kuwa wanachukuliana midaa.
Alikamwe unamwambia nini? Maana alisema kwa duniani hapa timu ya kuwafunga Yanga tena sidhani, labda Mungu atupe malaika.
Sasa hii mnatakiwa mkamuulize. Mimi nataka kusikia nyie mkimuuliza. Mimi najua kufungwa atafungwa.
Wewe uone kama kufuru hiyo?
Anajua anachokifanya. Mimi najua. Na kilichotokea kinaonekana kwa sababu kapigwa mpaka kafedheheka. Mimi nilitegemea afungwe 1-0 tu, lakini kupigwa mtu mzima anapigwa 3 sio mchezo. Je, kimataifa anakwenda huyo? Huyo mimi namuona anamaliza wa mwisho kwenye kundi. Wallahi wa billahi, kwa hali ile anamaliza wa mwisho.
Eh. Eh?
Sisi tupo, tumuombe Mungu atupe uhai, tufike kwenye mashindano. Hatuchezi robo.
Yaani kufungwa tatu na Tabora.
Maneno unajua, kwanza ukiwa na mdomo kama unavyosema mdomo ukiponza kichwa. Umeona? Ndo kwanza robo fainali moja ya klabu bingwa, maneno kibao unamfanya hata alocheza robo fainali 4 klabu bingwa. Yaani wewe unamuona wewe ndo unajulikana wa robo moja kuliko yule mwenzako. Maneno hayafai haya. Kwa hiyo mimi nakwambia tu yule robo ya pili atingi.
Mm. Bwana ndio hilo ndio.
Kutokana na kiwango chao na wachezaji wao wamezeeka, na hapa tena hata ukisajili hawawezi kucheza kule. Kwa hiyo ina maana tunakwenda kuona anguko kubwa, na mwakani sisi tutambeba Azam, tutaondoka klabu bingwa, alafu yeye aidha kama atapata nafasi akacheze shirikisho au asicheze kabisa.
Eh, bwana Mzaramo, tumalize na ili hapa. Waje uwanjani kwenu au wasalie huko huko?
Kama wanamuona CEO wa Azam Abdul Karim Popat, mtu mwenye moyo wake, mtu mwenye moyo mzuri kabisa, muungwana, haijawahi kutokea mtu boli, mtu boli hafai.
Mm.
Msaada wote aliowapa nyuma leo kafedheheka, kisa kawafunga, kwa sababu yeye aliwaambia bwana kaeni huko huko Zanzibar nije. Maneno yao si mliyasikia? Niliyasikia kwenu nyinyi. Tunataka huko huko kwa huo uwanja wetu, tunakuja huo huo. Sasa kama wao tena wanataka wahame, kama wanataka wahame basi, lakini nimewaona mashabiki wao wengine wanasema wahamie Mwanza. Sasa wakienda Mwanza kule kwa ndugu yangu Philbert Kabango, Abubakar Zaboneti, kuna kina Ashirafu kule. Kule si ndio kabisa kule wataadhibika kule. Kule wameisha.
Uwanja wa Mwanza wetu sasa hivi.
Acha bwana, CCM Kirumba mshaikamata.
Aya, CCM Kirumba. Mimi nikienda pale naokota tu. Pointi 3 naokota.
Ah.
Napiga kila ninamkula uwanja na ujua ule. Kwa hiyo ina maana waamue. Lakini wakija KMC watakuwa wamefanya vizuri kwa sababu unajua na sisi tunawataka waendelee kupambana na sisi. Wakija KMC itakuwa vizuri. Huenda tutawamaliza kabisa.
Hivi MZARAMO, ikitokea mmekutana nao pap sasa hivi, shughuli inaweza ikaishia ngapi ngapi?
Sasa hivi inaweza tukamdhalilisha sana.
Acha bwana.
Tumsubirie kidogo ajiunge japo dirisha dogo, kuna maongezi.
Itajiunge.
Pamoja wachezaji watashindwa kuperform kwa sababu hawatakwenda na kasi. Watakuwa nani, yani ile experience watakuwa pungufu. Yani watakuwa hawana experience kubwa. Watakuwa, lakini kwa sasa hivi tutawazalilisha sana, alafu tutapoteza ladha ya dabi kwa sababu tuna uchungu nao.
Na hasira nao
Tuna uchungu nao. Ina maana tunaweza tukashangaa tukaenda kupiga 9. Maana Mukwala wanamwambia afungi, siku hiyo anaweza kuondoka na mpira wake.
9.
Leonel Ateba anaweza kuondoka na mpira wake. Charles Jean Chazahu anaweza kuondoka na mpira wake na assist 4 ndani ya mechi moja.
Acha bwana.
Edwin Chazi Barua anaweza kuondoka na 3 ila au 2. Ina maana unaweza ukashangaa ukampiga 13. Kwa sasa hivi mimi naomba asinani kwanza, wacha abadilike, ajipange zaidi ili mradi tuone, lakini tuna kisasi naye kikubwa.
Bado mna mpango wa kuhama?
Tunataka tuseme Kayoko alimpa nini? Alichompa Kayoko, Kayoko kupoteza utu wake.
Kapoteza?
Utu wake. Anafedheheka, anaishi kama digidigi. Ni nini? Anazomewa mitara yote. Hata kazi yake imekuwa mashakani. Kwa hiyo tungekutana nao kipindi hichi tutawafanya vibaya sana.
Hiyo ndio ya pili.
Bora tukutane hiyo kidogo. Sie tunajua tunahitaji tuendelee kumuona, tuendelee kutaniana. Sisi ni watani, tuendelee kutaniana. Sasa ukimpiga ile ya mwana ukome itakuwa shida. Ndio maana hata tulivyompiga 5 sisi hatujaweka mabango na nini, tuna hakika tungekuwa tumemnyong'onyesha sana.
Ungeikata ungeanzia pale walipoingilia hapa. Sasa
Unamuona Mwalimu Miguel Gamondi atakula Krismasi?
isiwe na akiba.
Gamondi unamuona atakula Krismasi?
Krismasi sioni, maana jana walishaanza kumweka kitimoto na kujitetea yake, anakwambia mechi tatu, siku tatu anacheza. Sasa wale wanaocheza siku tatu alafu wanakuwa wanapanda basi, wanaenda na uso wa kima, unafanyaje wakati wewe timu yako inapanda mwewe?
Alipoangalia hapa kwanza kamwongelea mwanzoni mwisho.
Kwa hiyo siku tatu amekuwa yeye peke yake. Kwa hiyo hiyo nani anakwambia wachezaji sijui nani kapata penati kakosa.
Dunia.
Sasa kukosa penati vipi?
Mimi 1500 sisi 10,000.
Kwa hiyo ina maana tunapokwenda sisi tunamhitaji amalize kwanza msimu, alafu ukishaisha ndo amfukuze, kwa sababu tuna deni naye, tunaenda kumpiga hiyo ya mwisho inaitwa kipalangoto usinishike, hiyo tutakayomkuta. Sasa akiwa kaondoka, kipigo cha kipalangoto usinishike kitakuwa hakipigwi.
Ni mwanzoni mwisho hapa.
Si unajua ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai ndio mtihani. Birika atapata wapi? Kijiko, sukari, kibiriti, mwisho wa siku anaamua kwenda kula mahindi. Kwa hiyo sisi tunamhitaji aje kupata chai yake.
Bwana Fadlu unamzungumzaje Fadlu, kocha wa boli mpaka sasa Simba kileleni, michezo 10 tu.
Wale wachambuzi waliokuwa wanasema na baadhi ya mashabiki wale wanaotumwa wanasema kwamba alikuwa kocha msaidizi kikosi cha Simba kikubwa hivi na hivi, wafunge ndebe zao kwa sababu tunapokwenda sasa pakubwa, anakwenda kuiheshimisha Simba kuleta kombe la shirikisho hapa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa, jambo zuri ambalo tutafurahia wana Simba. Kocha huyo huyo Fadlu
Huyo Fadlu
Shukrani sana.
hana kazi ya kuondoka, aondoke, yupo sana.
yupo sana.